Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you are watching us from. This is Amaica Live na jina langu ni Nelson Songa. Kwenye Amaica Live kuna mambo ambayo napenda mimi na wewe tuweze kujua, na siko peke yangu hapa, niko na jamaa ambaye yani ametrend sana, ametrend sana, na napenda kwamba tuweze kumjua. Mi na kujua jina fulani. Wewe hebu jitambulishe bwana, unaitwa nani?
Mimi kwa majina real, majina yangu ni Bradley Marongo.
Aha.
But kwa mtandao unaweza nipata kama Bradley the Gen Z Goliath.
Aha, sasa hapo tutakujia baadaye. Bradley Marongo anatoka wapi?
Bradley Marongo natoka Khayega.
Khayega. Khayega ndio nyumbani?
Eh, but nimelelewa sana Majengo.
Aha.
Huko ndo tulikuwa nakaa.
So umezaliwa Khayega, umelelewa Majengo. Watu wana confuse kwamba wewe ni mtu wa Vihiga, wewe ni mtu wa Majengo.
Yeah. Unajua nimekaa Majengo kama 16 years.
Ah.
Sasa ni kama mimi mtu wa Majengo.
Ah. Okay.
Yeah.
So friends wako wengi ni wa Majengo.
Wengi ni siwezi sema friends wangu wengi ni wa Majengo kwa saa hii kila mahali friends niko nao ni wengi.
Eh. Ah, okay. Bradley, sasa kuna kitu ilifanya wewe ukatrend sana na inatokea kwamba you are the tallest. So far hakuna mtu ambaye ameweza kulinganishwa na wewe hii Kenya, na imejulikana wakati wa maandamano ya Gen Z 2024.
Yeah.
Lakini before tufike hapo, Bradley, maisha imekuwaje tangu utotoni mpaka kuwa unafika teenager mpaka unapita hapo, maisha ilikuwaje?
Hapo maisha kuanzia kitambo, maisha ya kitambo yalikuwa chini kidogo.
Eh.
Unajua maisha tu mkianza maisha ya kung'ang'ana hapo na hapo, leo mmepata, kesho mjapata, leo mko nao mnakula, kesho msipokula vizuri, kesho mtaamka hamna, sasa mnakula kidogo kidogo. But sasa life is good.
So Majengo umeishi na wazazi, baba na mama, mama peke yake.
Eh, Majengo nimeishi na mam peke yake.
Now, hii inanipea hii chance kuuliza hii swali because kumekuwa na jamaa wawili wanasema kwamba wao ndio baba yako.
Yeah.
Do you know anything about baba yako, the story about it?
Najua kwa mtandao ndema mtu akisha trend, hata ukitrend mi nitasema mi ni ndugu yako, mi ni baba yako na amuko na uko nao kama unaona, mi ukisha trend I can come and say you are my brother na mi si ndugu yako.
So like hiyo story, is it that wazazi walitengana ama nini chenye watu hawajajua kuhusiana hapo, because watu wanapata chance ya kuweka kujaza maneno yao.
Mhm. Wazazi kutengana walitengana 2013 kama shosho yangu amekufa, hapo ndo tu babangu na mamangu walitengana, kila mtu akaenda kivyake.
Ah.
Yeah.
Sasa umesema kwamba life haikuwa rahisi vile wakati una
Yeah, sasa unajua hapo life ilikuwa mama ndio baba na tena ndio mama.
kila kitu at that time.
Yeah.
Uko na figa gani hiyo time? Watu wanakuona kama utakuja kuwa mrefu, we tayari ni mrefu wakati huo.
Hapo nilikuwa mrefu kidogo, nilikuwa mrefu bado.
Eh.
Kwa unaona hiyo hapo wakati nilikuwa mrefu but nilikuwa bado nakuwa kwa hata mimi mwenyewe sikuwa najua nitakuwa famous hivyo.
Eh.
But mambo ya Mungu, unajua mambo ya Mungu ni tofauti.
Hiyo time wakati unaenda shule na wenzako walikuwa na kuita majina yoyote? Because mi nakumbuka ungekuwa mfupi sana shuleni wangekuita jina, ungekuwa mrefu sana, myuji sana.
Najua shule wangeniita majina yote but kwa juu mimi ndo nilikuwa nini, head boy wa shule and then mimi ndo nilikuwa head boy alafu wangeniwekea majina zingine mingi mingi.
Ulikuwa head boy. Haya, sawa. Sasa Bradley anapatikanaje Nairobi?
Hey, Nairobi sasa hiyo ndio shida kunipata.
Eh,
Nairobi nitakwambia oh, leo niko Kiambu kuja unikose, kesho niko wapi kuja unikose, unaona?
eh.
Location kupewa Nairobi ni ngumu.
So wakati kwa sababu umelelewa Majengo, umezaliwa Khayega, umelelewa Majengo.
Yeah.
Safari sasa ya kutoka Western mpaka Nairobi ilikuwaje? Uliamua tu unaenda ama what happened?
Hapo nilikuwa na best yangu alikuwa conductor anaitwa Mose.
Mm.
Alikuwa msanii akaniambia, "Hey Bradley, mambo poa." Tulijuana naye kama leo, nilikuwa Majengo. Yeye anatoka Nairobi and then alikuwa anaenda Bungoma sana sana. Na ndio ilikuwa siku ya kwanza wamemtuma kwa hii route ya huku, ajui route.
Yeah.
Anajua kutoka Kisumu mpaka Majengo. And then from Majengo up to Mbale, Chavakali, Khayega, Sigalagala, ajui huko.
Yes. Mm.
Kaambia, hey, naweza kusindikiza nikushukishia abiria. Tukaenda tu tukiongea tukiongea, akaniambia Bradley, mimi ni conductor but I don't have tani boy ya kushukisha mzigo nini, tunaweza saidiana. Kaambia no problem.
Wacha tuone vile tutafanya.
Eh.
Wacha tuone vile tutafanya, tuone kama naweza kuwa turn boy wako. Nikamwambia na Nairobi, the more nijipange pange, nitakwambia. Nikaenda Nairobi, nikachukua namba yake. Hiyo wakati nilikuwa na simu ya lipa mdogo mdogo.
Hiyo ni which year?
Ilikuwa 2019, 2020, 2020.
29 2020. Corona ikiingia hivi.
Yeah.
Aha.
Nikamwambia enda. Akaenda akarudi, tukaongea, tukaongea, hata sikuambia mamangu nimeenda wapi. Mamangu alichukulia tu nimeenda. Leo nikaenda nikakaa huko, nikakaa huko. Hiyo gari yetu ikaharibikanga. Kuharibika, the more iende garage, nikasema acha nitembee kwa nyumbani kidogo nitarudi.
Eh.
Tembea nyumbani kidogo, kurudi hizo nikaona tena hiyo kazi tu ni ushebedu, yani haibambi nini nini.
Eh, yes.
The more hauna time ya kulala hivyo hivyo. Nikaamua sasa kukaa huko country bus and then unapanga mizigo one two one two. Na kuwekea mizigo kwa gari unanipea kama 150 hivyo. Napata pesa ya kulipa rent na ya kukula.
Eh.
Nikaona hapo sasa country bus mimi. Yaani nikakuja nikagonjeka.
Yes.
Gonjeka niligonjeka one month. Nikakaa Mbagathi one month. Kupona nasema sasa vile nimepona hivi, sija recover, nimetoka kama leo hospitali. Mama ananiambia twende home. Namwambia siwezi enda home. Nikienda home, watu watasema, "Hey, kijana alitoka kama amenona, sasa amerudi ni mgonjwa amechapa.
Amechapa.
Kwani ako na ukimwi?"
Eh. Eh.
Nikamwambia mam, mimi niko sawa, mimi si ni mwanaume, nitakaa country bus. Nikakaa country bus wiki ya kwanza nikarecover, ya pili, ya tatu.
Eh.
Nikaamua kutoroka country bus na kuja nikaanza kuishi Kangemi. Kangemi kwanza sikuwa na nyumba, kitu ya kwanza. Nairobi tulikuwa naishi na best yangu, akahamanga Mkisii akaenda na vitu inaitwa Junior.
Eh.
And then sasa kwenda Kangemi napanga magari hapo. Unapanga gari unasema si utalala wapi? Unapanga gari unaenda Nakuru, ukilala kwa hiyo gari, ukilala, ukirudi unapanda gari ingine, ukilala asubuhi unaingia kazi. Hivyo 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 hivyo. Nikakuja kaambiwa, unajua unaweza kuwa famous, nikamwambia aje. Na huyo kijana wangu anaitwa Frank.
Mm.
Frank akasema tuende shoot ma content to post nini nini. Interview ya kwanza nilifanyiwa ilikuwa na Trevor, direct Trevor alituma watu wake wakanifanyia interview hivyo hivyo.
Mm. Mm.
And then hapo life ikaanza kuchange from there.
Sasa huyu beshte yako wakati anakuhost Nairobi, ndio umepata mahali beshte. Like wewe ulikuwa na shida, utalala wapi? Hukuona like bed ya kulalia because wewe ushakuwa mtolo kwa watu wengi. Utalala wapi? Sio kwa nyumba wapi? Ah, lakini bed yenye utalalia na mahali penye utalalia. Hukuona kama hiyo ndio inaweza kuwa challenge?
And then hapo tulikuwa naishi na yeye.
Mm.
Unajua Nairobi ni kaa tu Dubai. The more unaona mtu mkihostiana, kama mimi na wewe tunatoa rent, kama mimi nimelipa hii rent, niambie Brali, umelipa rent tu, wewe hii next month you can buy food, mimi nilipe rent hivyo.
Mm.
Tukakuwa naishi na yeye hivyo tu. Yaani vile niliona ameenda nikasema "Ah, kama ameenda," the more natoka hospitali alikuwa ameshaenda.
Mm.
Nikamwambia mama yangu, sasa tufanye aje? Mimi siwezi enda home. Hata kama sina nyumba Nairobi, mimi mwenyewe nita survive. Nikasurvive huko. Sasa ilikuwa nafika usiku tunaenda tunalala kwa gari zimeharibika.
Yeah.
Asubuhi tunakuja naoga. Unajua kuoga town ni chwani, unaoga hivyo ukiendelea na maisha.
So kwa magari ulikuwa unalala kwa kitu umekaa ama aje?
Kwa kiti ya nyuma, kiti ya nyuma inabeba watu sita na ni refu.
Unatoshea vizuri, huko unahangaika?
Kiti ya nyuma inabeba watu sita. Unajua watu sita, watu sita ni kiasi gani?
Eh.
Eh.
Sasa wakati huo unaendelea na hustle zako na kuingiana na jiji, hauna girlfriend?
Girlfriend, before nitoke ushago nilikuwa na girlfriend.
Eh.
Si girlfriend, bibi.
Okay.
Sasa the more nilikuwa na bibi, nilikuwa na mtoi.
Mm.
Huyo dem, as in sasa ananiambia leo nimeenda kuona nini wangu anko yangu hospitali, kumbe hajaenda huko, ameenda mambo zake. Hivyo hivyo tu tukakosana.
So alikuwa anaacha mtoto nyumbani ama hiyo time ni girlfriend tu?
Hiyo time ni girlfriend.
Oh.
Tukakuja tukaoana, akachukua kadhaa, akakuwa na ball hivyo. Tukakosana tu hivyo. Hata the more naendanga home, hata sasa hii niko home. Sasa najua, sasa amejua tu niko huku but cannot meet.
Mm.
Kwa juu tuliachana hivyo tu. Nasema acha nikaekae single kidogo, nikikula pesa yangu kidogo kidogo.
Ehe.
Kwenye akili yangu itafikia kuoa ndo nitaoa.
Sahii Bradley ako single.
Hivyo tu.
No, mademu wanataka tall, dark, handsome. Hakuna mwenye amekucrushia akakusumbua ma inbox na nini na nini?
Mademu wako inbox yangu iko na 50K inbox, 30K ni madem, 20K watu wa job nini nini hapo.
Eh.
But si kila msichana akikuja inbox ako na nia nzuri kwako.
Like wewe nini inaweza kuwa maybe the two standards zenye unaweza consider ndio useme, ah, wacha ni vibe na huyu nione?
Kitu ya kwanza, si mimi najibu inbox. Hata ukinitext saa inbox mi sitajibu, ni manager atajibu ama, but ukinitext kwa backup yangu kuna PM atajibu pia, anaitwa Icon.
Aha.
Yeah.
Na like sahi yes you are single. Hakuna demu na feel like huyu huyu na haikusumbui?
Bado sijapata. Haisumbui.
Mtu alikuwa anasema ati labda Bradley hana feelings vile kwa sababu na ni mtall na nini. I don't know the connection, lakini watu maneno tu.
Hiyo Maneno lazima upate. Unajua kwa industry maneno ni mingi kuliko tarehe yenye iko leo.
Yeah.
Unajua leo tarehe ni kama leo ni tarehe fulani. Watu ngapi wameongea hiyo tarehe fulani? Wengi.
Wengi.
Sasa hii Kenya ukifuata maneno ya watu utapigwa na utapata ugonjwa wa moyo wa bure.
Bradley anapanga kusettle when?
Maybe next year inshallah.
Next year. Does it mean next year utaweza kutafuta mtu ama kuna dalili, kuna hopes mahali?
Next year maybe ndo nifikie kutafuta inshallah.
This year tukafunge hivyo.
Hii this year tunafunga kaa niko single hivyo.
Bradley wakati anapanda anaingia kwa ghorofa hivi, unatumia lift?
You can use lift. Hii lift ni kubwa.
Unaitumia? Okay. Sababu niliona hapo ulitumia stairs nikafikiria labda hauko sawa na lift.
As in, unajua sometimes unafinya lift ikam inakawia na uko first floor, unaweza teremka. Sasa unateremka tu.
Where is mom? Mama ako wapi sahi?
Mama ako Chava.
Oh. After protest za 2024 sasa ndio hiyo ukakuja kwa public limelight vizuri sana. Reaction ya mamu ikoje? Mabeshte wakoje? Wenye wamekuonaga tu, ah, jamaa wa country bus ndio huyo nini nini?
Ndio nikwambie mabest wako sawa. Unajua mimi nikienda kwa ukweli, watu wanasupport sana ni wanaume, 96% ni wanaume.
Ah.
4% ni madem. Sasa mabest wako tu, unasikia tu wanasema hivyo hivyo tu, ukipata vibe nao fanya shughuli yako. Ukijiweka tena sana kwa mabeste, unajua hii Kenya kuna mabeste wengi sana. Kuna ule beste atakutafuta kama uko na pesa, kuna ule atakutafuta kama hiyo tu, yani siku uko na pesa mwende mpige sherehe, after sherehe yako kivyake. Lakini kuna ule best atakufa na wewe. Brad, leo uko nayo? Hapana, mimi niko nayo, tukule. Mimi niko nayo tu hivyo hivyo, unaona? That makes sense. But ukijiweka kwa mabest wengi, it's not good. Yeah.
Sasa since then umekuja ukajulikana, umetrend, sasa hizi wewe ni celeb kivyako. Maybe before that ulikuwa unajiona kuwa nani in future wakati una grow up?
In future, like nikisoma sijui nilikuwa nataka kuwa daktari and then hivyo kusoma vile mum na dad walikosana, unaona? Sasa mum ni mmoja na tuko kwetu tuko watoto wanne, wa vijana wawili, wasichana wawili. Sasa tukasema sasa kwa juu mama ndo mmoja na anafanya kazi ya hoteli, itabidi tuangalie plan B yule tutafanya ndio tujaribu kusurvive kwa hii journey yetu.
Ndugu zako wako wapi sahi?
Ndugu yangu mmoja ako Nairobi, sister yangu mwingine ako Nairobi, brother yangu ako na sister yangu mmoja ako huku.
Oh.
Yeah.
So ndio at least ako karibu na madhe.
Yeah.
Oh. Kuna companies zilikutafuta sana after umetrend hivyo.
One thing, let me tell you through. I have one company, it's calling Kush Motors. Kush Motors, as in nikianza kutrend kama leo. Mdozi alipigiwa, nashukuru Mr. Wakasboss, akasema I need Bradley akuja kwa kampuni yangu. Na day one nikaenda Kushi nikasign contract mpaka na leo na Kushi. And then nikapata kampuni nyingine ya pili inaitwa Adequate Safari. If you want to travel, you can book their flight. Kama unataka kwenda Masai Mara, Dubai, hivyo unaona unaweza book huko. And then Mambo ya Mungu nikakuja nikapatana na ingine inaitwa Lea Premium ni unga. I have three companies. Yeah.
Life iko smooth, una enjoy.
Kwa poa, mwisho wa mwezi utakosa mshahara hivyo.
Right. So next year tu invite kwa wedding kama itakuweko, umesema inshallah.
Maybe inshallah Dubai.
Eh, eh. Dubai si kitu inafanyikia hapa Kenya.
Yeah. No, maybe in Dubai.
Eh.
Kwa juu unajua Dubai iko na vibe ni poa.
Yes.
Hata mi napenda kwa hii mi napenda kukaa Dubai sana na Romania.
Ah.
Kajua hata next year October, next month October inafaa nikuwe naenda Dubai.
Aha. The whole of October.
Yeah.
Alright. Mtazamaji, nimekuwa na Bradley Marongo hapa akituelezea tu safari yake kutoka nyumbani, kazaliwa Khayega, amelelewa Majengo, ndio huyo Nairobi, then njia zinafunguka hivi. Umesikia, next month ako Dubai. Alafu wedding inshallah next year inafanyikia Dubai huko, na ni mtu wa Romania, Dubai huko. Anyway, thanks for your audience. Asante sana kufuatilia. Just keep it Amaica Media. On Facebook is Amaica Media, Amaica Radio on YouTube, Amaica TV, Amaica Radio, Amaica Entertainment. TikTok is Amaica TV and Amaica Entertainment. Instagram is Amaica Media, X Amaica Media. Asante sana kwa kuweza kufuatilia. Ciao.